Mambo shemeji, mke ya Mr. Nana. Jamani, Tumekuja kukusalimia.
Naomba nitoke.
Moja kati ya story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni bifu mpya hapa town. Naizungumzia bifu ya marafiki wa karibu sana Maimartha Waisseje pamoja na Dida Shaibu. Unafahamu kwamba Dida sasa hivi anaenjoy sana na mahusiano yake, ana mpenzi wake mpya, and of course huyu mpenzi wake anampenda sana, yeye mwenyewe anafunguka hivyo na hapa amefika. So stories zimekuwa ni nyingi sana sasa hivi kwa mastaa ambao wanatoka na hawa wapenzi ambao wanakuwa hawajulikani. Watu wengi waga wanasema kwamba wanawaiba kutoka kwa wanawake wengine. Ndio kitu ambacho inasemekana pia kimetokea kwa Dida Shaibu na huyu mpenzi wake mpya. So Maimartha Waisseje of course alikuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kipindi chao cha ICU kimeenda kwa huyu ambaye anasemekana mke wake, yule mchizi ambaye anatoka na Dida Shaibu sasa hivi. Na baada ya kufika hapo walimuuliza kuhusiana na huduma. Inasemekana kwamba jamaa hapeleki huduma sasa hivi wala huduma za mtoto. Na hapa alikuja kuandika, Dida nisamee kidogo ndugu yangu, nipo kazini. Kwanza poleni na msiba wa Haitham. Haya, kumbe Mr. Nana ana mkewe huko Salasala. Mbona hamsemi? Angalia video juu, dada mwenye nywele za njano na mtoto wake wa kwanza anaitwa Singo. Huyu Singo amezaa na mwanamke mwingine. Hapo dukani tuliwakuta wanaye wote, alikuwepo Glory, mi na Ibra. Ni wamefanana na baba yao hao mpaka raha. Kisa cha kwenda ni baada ya kupenyezewa story na ndugu wa karibu kwamba bwana Nana, si ndio, ambaye ni mwanamuziki na mchumba wa Dida Shaibu, siku hizi anaponda raha tu, jukumu la kumlea mtoto amemwachia mkewe. Haya, usikose kuangalia ICU of course. Akaandika hivyo, si ndio? So alikuwa anamaanisha kwamba mchizi sasa hivi hapeleki huduma za mtoto, na ukiangalia kweli jamaa anakula bata sana na Dida Shaibu, yani wamejipata sana. Ukipita kwenye akaunti ya Dida utaona namna ambavyo wanaenjoy na wanakula bata akiwa na Dida Shaibu, si ndio? So Dida hajalifumbia macho hili. Unafahamu Dida ni mmoja kati ya watu ambao hawasubiri yani siku ishe akujibu wa kitu ambacho umemuongelea, si ndio? Dida kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kuposti hii video kwanza ambayo inaonyesha wapo mbugani na huyu Mr. Nana. And of course huku kwenye sehemu ya comment akaja kumjibu Maimartha Waisseje. Akaandika, kwako Maimartha, unanijua vizuri tena aswa, sinaga nidhamu ya uoga kabisa. Kwa kifupi, hata wewe ulikuwa na wanaume za watu, sawa, usijifanye wewe umekamilika sana. Sasa basi, huna ushahidi kwamba huyo dada wa watu wapewe matumizi. Maidia, chamba unavyoweza, sema unavyoweza bwana. Ndiyo mimi niko naye na najua hujawahi kunipenda kwenye maisha yako. Unacheka na mimi kiunafiki, ili nalo litapita. Jijue na wewe una machafu yako kama yote yani. Ila sababu mimi ya kuongea umenitagi na kunitaja jina langu ili iweje, si ndio? Umetafuta mbinu zote za kumtafuta huyo mwanamke na maji mkamwagiwa, lakini bado unalazimisha huyo dada aongee kata kata, sababu hakuna tatizo, ila mmekomalia mpaka mmerudi tena. Bidada hunistui wala usipate tabu, nimeanza kuchambwa toka niko tumboni kwa mama yangu. Nimeanza kuchambwa, si ndio, toka nipo tumboni, aliandika hivyo. Akija kuandika, sasa shemeji yako niko naye hapa Mtwara, yani raha mpaka kwenye utosi. Nipigie simu nikuelekeze na mengine, nakwambia tu hujanistua, hata na wewe pia ushaibia sana wenzio. Kama wakwako mtamu, jua watu wanamtafuna, si ndio? By the way, usinitumie nguvu nyingi kutuchafua, acha nimalizie uzee wangu palipoishia, nasubiri unijibu tu, tuendelee mpaka kuna kucha. Unanijua, si ndio?
Alikuja kuandika hivyo Dida Shaibu. So baada ya Dida kuandika hivyo, watu walikuwa wanasubiria reaction ya Maimartha, si ndio? Sasa imeonekana kama design fulani hivi Maimartha ameshindwa hii bifu, cause kwenye sema comment amekuja kucomment makopakopa, na comment yake aliyoandika hapo imepata replies nyingi sana. Unafahamu Dida ni moja kati ya dada ambaye anaogopwa sana kwenye swala zima la michambo, lakini pia niliona comment za watu wengine. Huyu mwingine amekuja kuandika, huu mwandiko ni wako au mzee baba Mr. Nana ndo kashika simu nauliza tu. Dida akaja kuandika tunafanya kolabo. Mr. Nana akaja kuandika baby Dida Shaibu asikuumize kichwa, labda nataka matumizi nimpitishie yeye. Akaja kumjibu hapa atume account number. Kwa mfano kesho anakuacha, naona Maimartha atacheka na msamba juu, ni babangu awezi niacha. Huyu mwingine akaja kuandika jamani, kula raha, jiachie bwana, unaye tena unatamba naye, achana na huyo 5G iliyo expire. Nazijua nasubiri anijibu, nikae kwenye kona peke yangu tu. Mkalioni akaja kuandika ukiachana na huyo njoo umalize uzee kwangu na Dida, si ndio? Hili chambo la Insta bado la kwenye mashamsham, tunakukumbusha Jumatatu. Nyie kwani Jumatatu zimebaki siku ngapi? Mashamsham oe, kumekucha, bado chambo la kwenye kipindi, ajiandae mai, kaacha kopo kachambiwa upawa. Kwani mwanaume kama kaacha na mtu wake ni shida kuwa na mtu mwingine? Huyo mwingine alikuja kuandika hivyo, si ndio? Na hili ni bata ambalo analipiga Mr. Nana pamoja na Dida Shaibu huko Mtwara.
Eh, bwana.
Ilikuwa noma sana, of course ilikuwa noma sana, na kama unavyoona hapo ni moment ambayo ilikuwa inaonyesha wakienjoy kwa pamoja Dida Shaibu pamoja na huyo mpenzi wake. Comment yako ni nini kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Maimartha Waisage? Of course, let me know on comment section. Unaandikia hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Ilikuwa noma sana, of course ilikuwa noma sana, na kama unavyoona hapo ni moment ambayo ilikuwa inaonyesha wakienjoy kwa pamoja Dida Shaibu pamoja na huyo mpenzi wake. Comment yako ni nini kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Maimartha Waisage? Of course, let me know on comment section. Unaandikia hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.